Ameenda wapi jamani? Mwe Montana. Montana.
Naam.
Njooni kwanza, njoo kwanza bwana, mimi na shida na wewe bwana wewe.
Eh, mama.
Dada kwa kijana kashafunga mlango sasa. Nilikuwa na shida na wewe. Huyu Kaleni kwa?
Sijajua maana kama mimi nilitoka nilimwacha hapa.
Basi chukueni viti huko nyuma. Naomba tukaongeeni pale na maongezi na nyinyi. Najisikia vibaya kweli wanangu.
Ah mama, taratibu sasa.
Haya.
Ngoja mimi nimwangalie huko nyuma ulikotoka huko.
Haya.
Karen. Hem, njoo mara moja kwanza. Mama anatuita. Wanasumbuliwa sana. Sasa hebu angalia kwanza viti mara moja, twende huko maana mama anatuita. Mimi natangulia huko. Njoo na viti viwili.
Kuna shida gani?
Vipi mama? Anakuja huku. Mimi nikaona nitangulie kwanza. Fanya haraka bwana. Vipi mama, unajisikiaje sasa hivi?
Mama, naona sisi tumeshafika tayari hapa. Tunajisikia mama.
Mmekuja muda mwafaka wanangu. Nataka tu niwaambie kitu. Naumwa, siko vizuri. Mwanangu nimeshakuwa huyu dada yako.
Ndio mama.
Mwanangu, ninavyoangalia maisha haya sitofika mbali kwa kweli.
Ah, mama bwana, usiseme hivyo bwana.
Na tatizo kubwa sana.
Hamna bwana, usiseme hivyo.
Mama, kuumwa sio kufa.
Sasa na wewe ukisema hivi mama, baba kesho ondoka, sasa tutabaki na nani jamani?
Hapana, maono yangu yanaona kabisa sitopona. Yaani
Hapana mama, usiseme hivyo. Kuwa na imani.
umesikia? Sasa nataka niwaelekezeni maisha jinsi yalivyo, jinsi siku za nyuma tulivyokuwa tunaishi na baba yenu. Baba yenu alikuwa na shida na amekufa kifo kibaya, na sasa hivi hata mimi mwenyewe naye naona nakufa hivyo hivyo. Hizi ni tamaa za maisha wanangu, yaani sijui kama nitapona hivi. Kila ninavyozidi kuongea naona pressure inafanyaje, inapanda wanangu. Mwanangu, bado nyinyi watoto sana, na naweka kwenye wakati mgumu. Naumia wanangu ninavyoangalia.
Mama bwana, usiseme hivyo bwana.
Oh,
Yaani sisi mama maisha tunakutegemea wewe. Mwenyewe unajua baba toka afariki ametuacha sisi tuna maisha magumu.
Montana, sikia, nataka nikukabidhi.
Wewe naye tena unasema unataka kufariki mama, kweli mamangu?
Nataka nikukabidhi. Hapana, sijamwambia Mungu kama nitakufa lini, lakini ninavyoona tu nakufa mimi muda wowote. Yaani hapa nilipo najisikia vibaya. Kansa imenitafuna sana wanangu. Kansa ya uzazi usichezee. Mwanangu, angalia sana kizazi, usio mnakichezea. Mmesikia wanangu eh? Ninachoambia msiwe na tamaa za maisha, hasa wewe.
Mama yangu mama, nimefanya nini sasa?
Wewe si kwanza naona mwelekeo wako mwanangu,
Kwa mwelekeo gani mama?
Mama, hebu nisikie kwanza.
afadhali ya wewe kuliko huyu. Huyu nimeshamkuta kabisa na tamaa za maisha. Montana namuelewa mimi, namuelewa sana.
Sasa mama, mimi nina maisha gani mama? Ningekuwa natamani ningekuwa hivi kweli.
Kuna siku hapa kuna vitu nilifanyia dada yako sijavipenda.
Mama, yaliyopita sio mbele. Usijikatie tamaa kiasi hicho. Dunia ni mapito tu. Kuwa na imani, utakaa sawa. Sipendi unavyojikatia tamaa kiasi hicho. Alafu mama, unatakiwa unywe dawa ukiwa na imani. Usingekuwa na imani, kweli utakufa na utakufa kifo kibaya mama. Sawa mama? Kama baba alikufa kwa ajili ya mali, mimi na imani tutakufa kifo kizuri. Utakaa sawa.
Kweli bwana binafsi. Cha msingi ni kuzingatia tu dawa mama. Ila hayo mambo mengine ya tamaa mama, kwa sasa hivi tuachane nayo. Tamaa kwa tamaa gani mimi mwanao ningekuwa nayo? Kwa kitu gani hapa nilipo?
Ila kaka, na wewe kama una vitabia vya ajabu punguza.
Wewe naye bwana kaa kimya bwana. Punguze kitu gani?
Sawa, mimi nakaa kimya kwa kuwa mdogo kwako.
Mimi nina kitu gani? Nimefanya nini hapa nyumbani?
Ila huyu mama na anachoongea kizingatiwe.
Ndio Ulienda kuyapalilia huko yana hali gani? Maanake nasikia kuna nyani.
Nataka niende jioni hapa nikapaangalie, maana nimechoka bi mkubwa, kutwa nzima jana nimeshinda kule, nimeshinda na njaa kwanza.
Na wewe naye siku yake ukamsaidie dada kaka yako we Kaleni.
Odi. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Baba mwanangu, habari?
Salamu za saizi.
Karibu ndugu.
Habari ya nyumbani.
Basi mama, mimi ngoja nitangulie hapa nikaangalie.
Karibu mama. Basi nenda kalinde kwanza nyani
Asante, karibu kwenye
Ngoja
mwanangu.
kiti.
nikaangalie mahindi haya.
Haya haya, kaangalie nyani, nasikia wanakula kweli.
Haya.
Na wewe? Karibu mgeni kwanza, karibu.
Karibu kiti.
Karibu, karibu kiti.
Karibu kukaa.
Asante. Nimekuja kuwasalimia tu hapa.
Haya, tunashukuru mama yangu. Unaelekeza tu hapa marafiki zako. Ila huyu mwenzio ana moyo kweli, katoka nyumbani kuja kufuata mwanangu.
Ni kweli.
Ana moyo, binti, endelea na moyo wako. Huyu mwenzio umesikia?
Sawa mama. Mimi naondoka kuja tu kuwasalimia.
Na wewe kanisakie dawa mimi ndani. Nataka nimeze.
Haya.
Najisikia vibaya.
Afadhali umekuja shoga yangu. Tunazungumza kidogo na wewe. Ndio. Kuhusiana na yule nani? Mtu wako yule. Maana mimi kanituma nitoke kule nije kukuletea wewe ujumbe wake.
Ndio.
Kasemaje? Leo kama una nafasi anahitaji muweze kuonana japokuwa kidogo tu upate mazungumzo. Kwa maana nimetoka kule nimekuja kukuletea wewe ujumbe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini si unaona hali ya mamangu
Ni kweli.
kutoka changamoto. Ila kamwelekeza kwamba kweli nimeenda kwa kina Karen. Nimemuona lakini mamake anasumbuliwa. Kwa leo itakuwa uongo kutoka. Tuangalie kwa kesho.
Sawa. Nitaenda, nitamwelekeza kila kitu nitamwambia. Lakini jua anakupenda sana yule kijana.
Unajua sasa hivi wanaume ni waongo sana shogangu. Ngumu kumwamini mtu. So mimi nitakuja tu kumsikiliza. Ila siamini kama ananipenda kweli.
Ni kweli? Sana kujua. Anakupenda sana zaidi ya sana, japokuwa dunia ya sasa wadanganyifu ni wengi. Yangu, mimi naenda kwa hili.
Ila shogangu na haraka kama kuja kwako.
Sinajua tena kule nyumbani mambo sijaika sawa ndio maana nawahi.
Aya, okay poa, mfikishie hivyo, nitakuja labda kesho jioni jioni.
Okay, bye.
Okay.
Kazi inanichosha hii mimi ya ulinzi kwa wanyani. Angalia upande wa huku, maana huku ndio nyani huwa wanacheza sana. Hata huu ugonjwa huu utanisumbua sana kama sitouwahi dawa, maana mahindi yanafikia kwenye hatua ya kukomaa hapa. Inabidi nipate jani kama ile kwa ajili ya kufika kwenye maduka ya madawa niweze kupata dawa ya matibabu ya mahindi yangu. Ila na mwaka huu na muhindi. Mwaka huu muhindi umebeba sana. Kama Mungu atanijalia hivi, nadhani mavuno yatakuwa mazuri sana. Ndio tunaweza tukajikimu kutoka kwenye hii hali tuliyokuwa nayo sasa, tukapiga hatua moja au nyingine. Ila sio mbaya, bi mkubwa akiuliza nitamwambia tu nimefika shamba na nimeangalia hali ya mahindi inaendelea vizuri, ila tu huu ugonjwa huu haya mahindi kutoboka majani. Huu ugonjwa huu ndio utatusumbua sana toka mwaka jana. Huu ugonjwa huu uliua shamba zima huu. Kwa nichukue jani kama la kumuonyesha kule ili nijue nitapata dawa gani. Sasa ujembe tena.
Sawa shemeji.
Oi. Sasa hivi
Sawa, usije huko toka.
ni salama tu, sijui wewe shemeji.
Ah, poa salama.
Bwana shemeji, nimetoka nimeenda pale kwa kina Kalene.
Ndio.
Nimemkuta Kalene pamoja na mama yake. Kasemaje kwa leo nafasi hana kutokana na nini? Mama yake pale nyumbani ni mgonjwa na umri. Kwa hiyo imekuwa ngumu kutoka leo. Kama vile nilivyokuambia shemeji, labda siku nyingine unaweza kukutana mkaongea.
Ah, sawa, haina shida shemeji. Mimi nilishajua tu shemeji. Yaani yule sijui niongeeje shemeji.
Sio kama ongeaje shemeji. Mimi najua tu. Yule kutokana tu na mama yake yale maradhi maradhi nini. Lakini kama angekuwa sawa, ungemuita mtu wako angekuja kweli angekusikiliza. Mbona ana shida yule?
Mama da. Nashindwa cha kuongea. Sasa shemeji, hapo unanisaidiaje?
Hapo cha kusaidia mimi hapo sina. Sababu yule binti mawasiliano hana, labda kwa na simu nisema badilishane namba pamoja na mawasiliano. Ile simu hana. Cha kusaidia sina tena shemu.
Sio mbaya. Kwa sababu amesema mamake anaumwa. Tuombe uzima tu mamake awe sawa ili kesho jambo lifanikiwe.
Sawa sawa. Haya bwana Shem, kwa heri.
Ah, shemeji.
Poa.
Hivi haya mapenzi nimeyakosea nini? Au kuna wengine wanateseka zaidi yangu mimi? Ah. Haya, acha inyeshe tuone panapovuja.